Leo katika Milele Breakfast.
Kupekeche mtu, it is hali ya upekechaing, how you pekecha someone. Ndio vitu ananiambia kupekecha nini oya, ama ni mahaba tu,
Naweza sema ni mahaba ama kuscrew something, yani kuchokonoa, yani
Mahaba. Ah. Oh.
kuchokonoa.
Kuchokonoa. Wampoteza huyu sana.
Sasa wewe umeniambia kupekechua, kupekecha ni kuchokonoa.
Ndio mpoteza kabisa.
Ona jamani, jamani, Kiswahili sio mkusanyiko wa maneno magumu.
Ushaichokonolewa?
Ni lugha, ni lugha, ni lugha.
By the way, amemshirikisha pale Chikuzee Zela Mavuvuzela. You saw Chikuzee the other day?
Wapi kule?
Mombasa.
Akifanya nini?
Amekuwa brown. Ni light skin sasa hivi. Chikuzee ni light skin.
Mimi niliambia
Mtapitana Chikuzee. Mwisho umemwona Chikuzee lini?
kitambo
Basi mtapitana sasa hivi. Light skin kijana. Anasema ni kwa sababu amepata mtoto. Mtoto anamlea vizuri, mtoto anampa mahaba.
Ndio hivyo.
Mahaba mpaka light skin.
hapa inabadilisha rangi hata kama ni uongo.
Anasema wala mtoto anamlea vizuri hivi sasa mahaba ambaye anapata inambadilisha rangi.
Of course tuko hapa ndani ya Nissan Kenya, Nissan Kenya upande wa hapa ni Uhuru Highway.
Uhuru Highway.
Uhuru Highway.
Yes.
Courtesy of Lotto. Cheza Lotto sio ndoto. Thank you so much Team Lotto for making sure that we are here kuiletea Milele Concert karibu na wananchi kabisa. Ukiwa pale kwa traffic ni Milele FM una tune in 104.8 unaisikiza tena live hapa ukiwa umekwama hapa kwa jam tu, ukiwa hapo kwa jam, ukiwa hapo kwa jam weka tu 104.8 upate kutusikiza kwa njia moja safi sana.
Ule ni mdosi.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Inajulikana kama Chris the Base ama Chris Mkwasi. Endelea kusema kabisa okay, na yule mwenye anapita ule ni mdosi, sio?
Ni mdosi anateremuka pale, lakini haja overlap, ni barabara imefunguliwa tu, wacha mdosi aingie.
Najua bana. Okay. Wacha mdosi.